Shalom shalom jamani, majeshi ya Pi, naamini tuko vizuri na timu yetu inasonga mbele. Kidogo nilikuwa niko bize na mambo fulani fulani hivi, harakati za kimaisha, so sikuingia kwenye group nadhani mchana, lakini nimekuja nikakutana na hoja mbalimbali huku ikiwemo za ndugu yangu Michael Lukumai, ulikuwa mwakilishi wa watu kwamba kuna watu wamepigwa. Nakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunakizungumzia hichi kitu hapa kwenye grupu, na wiki iliyopita ni wiki hii mwanzoni, nadhani kama sio Jumapili ni Jumatatu, ndugu zangu. Yaani tusiwe waongo. Hichi kitu tumekizungumzia wiki hii, kama sio Jumapili ni Jumatatu. Jamani, dashboard imebadilika. Kuna mtu huku akasema dashboard imebadilika, hakuna kitu kipya hata kilichoongezeka, vitu ni vya kale. Kwamba sijui anaangalia picha au anasoma pia, na hata kama ni picha, picha mbona ifanani? Umeona? Sasa dashboard ilikuja mpya ndugu zangu, na tulisoma na tukaidiskasi na tukapata maelekezo yake. Na maelekezo yote, we kama pioneer, mimi niwakumbushe tu. Sawa, naweza nisiongee sana lakini niwakumbushe. Maelekezo yako yote au sisi pioneers ambao tunachimba hii Pi. Kitu kitakachotulidi sisi ni core team, na core team wanatulidi kupitia nini? Kupitia dashboard. Only dashboard ndio inaongea na sisi. Sasa hebu tu tuulizane tu kwa makini. Mtu umeenda umeingia kwenye Facebook, umeambiwa sijui search nini, ukaingia kwenye Pi browser. Na nani hii ya juzi, dashboard ya juzi inasema usiingie kwenye browser yoyote isipokuwa ile ya kwako ya Pi browser. Tena wakasema mpaka logo sijui na rangi hiyo ya nini ya purple, sijui ni purple sijui ni zambarau, mimi sielewi. Una Pi browser, unaenda kutafuta Pi browser ya Facebook ya kazi gani? Sigombezi watu ndugu zangu, lakini kuna vitu vingine vinatia watu hawako serious na maisha. Na ndio maana kuna siku nadhani Prophet Ibrahim alisema, ndugu yangu, akasema tutaanza wengi sana, lakini kufika watafika wachache. Sasa huu ni mchujo. Kitu kingine huwezi ukamzuia yule hackers kubaki na passphrase yako kwa sababu ulishaweka. Umeambiwa usimpe mtu yeyote passphrase yako. Umeingia kwenye Pi browser tena tunashauriwa zaidi au tunashauri zaidi, ingia kwenye Pi mining app, uende kwenye browser yako pale ndo uingilie kwa pale. Pale ni ngumu sana kuhakiwa. Lakini mtu una Pi browser kwenye simu, lakini cha ajabu wa Tanzania sisi bado unaenda kwenye Facebook ukaingilie kwenye Pi browser. Ndugu zangu, sio kwamba nacheka na furaha, lakini mimi kweli yani imenisikitisha na yani imebidi tu nicheke, lakini hebu tuweni makini, tuweni serious, hebu tujue tunafuata nini. Dashboard uelewe, uliza mtu anayejua kusoma na kuandika, alafu pia kitu kimediskasiwa. Shida ndo kile kile watu wanasema hatupendi kusoma, hatupendi yani hatupendi kusoma, hatupendi tena hata kufanyaje kusikiliza hata hizi voice note. Na mambo mengi sana yanaongelewa kwenye voice note, lakini kuna mtu ambaye akishaona hii voice note bado ina dakika 5, hii sisikilizi. Lakini sikiliza, kuna kitu ambacho kitakunani. Kuna mimi saa nyingine natembea na headphone, mtu anajua anasikiliza muziki, kumbe niko zangu nasikiliza voice note za group. Tuwe na hiyo tabia ndugu zangu. Kuna mtu mwingine tu labda mazingira aliyopo hayaruhusu kuandika, anabidi atumie voice note. Anaongea, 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 lakini pale kuna madili. Kuna saa nyingine mtu hataki kuandika na hataki kuongea kwa voice note, labda anasumbuliwa na shida yoyote, labda haoni, I mean, yani hajisikii vizuri, anaona ngoja tu nifanyaje, au mtu ni kiziwi, anaona ngoja niandike. Haya, yeye kutuma voice note, anaandika, unaona ili message nalo lirefu. Ndo Watanzania tulivyo, si watafiti, si wasomaji. Vitu vingi vimefichwa kwenye kusoma. Sasa dashboard ilikuja ikasema tuwe makini na hizo browser. Browser na kuna kitu kinaitwa URL, wakatuma mpaka kodi ya URL yao. Bado kuna logo, sijui nani. Sawa, hata Facebook wataweza kukuandikia, lakini URL ni ipi umeingilia wewe? Tusipende kuwa washamba, ndio maana tuliambiwa tuendelee kujifunza. Haya, kama sasa hivi hapo hivyo tu mtu unapigwa. Haya, hata kama kesho ni open mainnet, hawa watu wanaenda wapi? Kuna mtu ataweza kunufaika hapo na pesa zake zilizoko kwenye wallet. Hatujifunzi, tumekaa tu. Tunachokitaka ni kwenda yani tuende kwenye Facebook tukajaribu. Ndugu zangu, nilitaka niseme tuendelee kujaribu, lakini tusijaribu. Yaani wewe kwa nini usitulie?
Tulia, kiranga ni cha nini ndugu zangu? Tutulie. Si utulie, dashboard yako itaongea. Kuna siku ushaingia huko kwenye group ukakuta kuna mwongozo unakwambia nenda kwenye Facebook uingie kwenye Pi browser. Tuongee tu ukweli. Saa nyingine sio tunalaumu viongozi au sijui nini nini amuongee. Kuna siku ushakuta mwongozo wa kuingia kwenye Facebook kwenye Pi browser yako kupitia Facebook huku ushakutana nao maelekezo. Sometimes tuone hata huruma ya viongozi jamaa. Wameanza na sisi huku kuanzia huku mpaka leo tena. Unaanza. Alafu pia shida nyingine jamani, Kuna watu ambao wamekuja huku ndani, sijui niseme wanapapara, sijui niseme ni nini, lakini moto sio mzuri. Moto sio mzuri ndugu zangu. Kuwa na moto kupitiliza, unakuja na bati, ulikuta watu. Na hicho unachokichimba ni cha thamani, watu wanakitaka. Na ndio hicho sasa umezembea, watu wamekichukua. Tuache kuwa na moto. Acha kuwa na moto, chimba pai yako, hakikisha passphrase zako ziko salama basi. Wewe ulifikiri unaambiwa usimpe mtu mwingine passphrase kwamba atakuja mtu akwambie naomba passphrase? Ndo kama hivyo mahaka wanakuja kupitia Facebook. Tena umewafuata wenyewe. Wao wanakosa gani sasa? Sasa na jambazi umepita na kisimu chako au tableti lako mbele yako. Sasa si utakuwa umemtamanisha mwenyewe. Lakini ungekaa kwenye begi ungefika nyumbani ukafanya mambo yako ambayo ulikuwa unataka. Kuna mtu angekunyonga. Kwa hiyo tunafuata wenyewe matatizo, tuache kuwa na moto. Tuache kuwa na moto. Nisameheni kama nimeongea vibaya, lakini nachukia sana watu naona hawako serious na maisha. Hivi kweli umezaliwa maskini, baba yako maskini, babu yako mzaa babu yako maskini. Mungu basi akakuona. Wewe unafikiri fursa ulivyoipata kuna wengine hawakutakiwa kuipata? Mpaka imekufikia kuna wengine imewapita ndugu zangu. Kwa nini tunazembea? Kwa nini tunaona kama kazi ya Mungu ambayo anatusaidia nao kama si kitu ndugu zangu? Hem tuweni makini, tuweni makini. Hichi kitu kinahitaji umakini na tunapata mwongozo. Tusiwe pesa kucomment tu. Tunajikuta tunaelewa English lakini hatuelewi. Mbona sisi tunauliza jamani dashboard inasemaje? Msangie mnatuona sisi wajinga. Oh, dashboard ni ile ile, hakuna kilichobadilika. Tusiwe wepesi kucomment vitu ambavyo hatuvielewi. Haya, muwe na usiku mwema jamani, sameni. Nawapenda wote.